Wananchi, bunge la wananchi, nataka kusema hivi, chama ya ODM wakifukuza Sifuna, aliongea juzi ana jana, sisi Waluhya sio wageni kwa chama ya ODM. Tim Wanyonyi ametoa pesa ya kubrand ODM hapa Westlands,
Hapo unajua ni next ukue hapa. Ukue karibu.
T-shirts, kofia ya Raila, viatu ya ODM, kila kitu ya ODM ni Tim Wanyonyi. Lakini saa hii kwa sababu ya ukora, Tim Wanyonyi ameenda wapi? Bungoma. Na Tim Wanyonyi was a visionary leader, wameingilia Sifuna. Sasa Sifuna, mimi nataka kusema hivi, wakitoa Sifuna walio wameenda. Statistically, Luo Nyanza tuko na voters 2.7. Wale ambao walivote 2022 walikuwa 1.5, si ndio mwalimu? Because wakati Mheshimiwa Raila Odinga alikwenda kuvote Olympics Kibera, Wajaluo wote Lang'ata na Kibera walifuata Raila Odinga. They never voted. That is why we had 1.5. Na sisi hapa usicheze, ukikanyaga Sifuna, ukanyage Oparanya, ukanyage Wanyonyi, hauko na sisi. Na mimi nataka kuambia mheshimiwa nani Tim Wanyonyi, usichanganyikiwe. Kwa sababu wewe unapea watu wamevaa suti, suti moja na slippers, suti na slippers, wewe ni Mkisii. Suti ya yellow na slippers, wewe ni Mkamba. Kwa hivyo sisi,
Order, order. Point of order is allowed. Na ukiona speaker anataka kuchukua microphone, una relinquish. What's your point of order?
Mr. Speaker, sisi tunajua Wakisii wako wengi, wako watano, lakini lazima tuwatetee. Kusema Mkisii ni slippers na shati, hiyo ni nini hiyo?
Order, order member. You are, hata wewe uko out of order. Kusema pia si wengi is out of order. Senator, you must withdraw and apologize.
Mr. Speaker, nimesema niliona Mkisii kwa picha ya Wanyonyi amepiga picha na suti ya blue na slippers. Mkamba alikuwa amevaa yellow na slippers. Inamaanisha ama in order. Yeah. Inamaanisha those are not Bukusus. Mbukusu akienda kazi ya watchman anavaa suti na laptop anaingia kazi. Mr. Speaker, ni watu wamesoma. They understand the IT, they understand education, they understand mapping, they understand surveying. This is a surveyor here. Kuna engineer Tamba ako hapa. Mr. Speaker, sisi tunaelewa mambo ya education. Kwa hivyo ODM nani Raja ako hapa ni Mkisii anapika maandazi hapa watu wakikula. Kwa hivyo ni kiongozi wetu. Tunakaa na yeye, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Ukishika Mbukusu mahali kwenye huko, umegusa pembe ya wild beast.
Mr. Speaker, huyu mtu atolewe.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Aya, sawa. I'm thank you, Mr. Speaker, for protecting me. Sawa. No, I'm saying
We have point of order here. No, weka chini, keti. Before uamuke lazima nikupee order.
Is it parliamentary for a senator to discuss somebody who is out of parliament, mentioning his name? Kusema anapika mandazi. Honestly, is that in order? This is House of Laws. We are not discussing people.
Senator, you have to withdraw. You cannot discuss someone who is not inside.
Mr. Speaker, nimesema hivi. Elijah anapika chakula hapa. Na watu ambao wanakuja kwa hii Senate wanakula hapo. Na ndio kiongozi tuko naye. Kwa hivyo Mr. Speaker, I'm in order. Mr. Speaker, kiongozi yeyote ambaye anafanya hustle anaweza accommodate mtu yeyote.
Order, let him finish.
Atakupea unga, atakupea credit, atakupea fare. Na huyu ni Elijah. Mtu ambaye atakupea fare na house rent ni Tamba na Lutenya wako hapa. Nimedanganya? Kwa hivyo si nataka kusema hivi. Wale ambao wanafikiria sisi watu wepesi. Tafadhali Mr. Speaker, give me my time.
No, you finish, finish up.
We want to protect our son. And ODM, if you want to be finished kwa ground, kanyaga Sifuna. Kanyaga Sifuna, tutakanyaga. ODM tumeona nyinyi mmekuja mkanyang'anya watu tickets hapo Westlands. Mtu mwenye amepita nomination mnampea ticket kwa mlango. Mwenye ameanguka kwa dirisha na pesa, si ndio? Huyu Sande ni kiongozi anatetea ODM. Tiketi yake ilikuwa fake, ilikuja kwa mlango kwa Orange House. Kuna mkora alikuwa ananyoa Raila Odinga kwa nini, si huko kwa Orange House ama wapi? Alikuwa ticket kwa dirisha. Sasa tunyang'anya vitu ndugu yangu. Pole. Sasa nakupea pole. Kwa hivyo wale ambao wako kwa chama ya ODM na washukuru. Tumepitia shida. Nani Tim Wanyonyi is a competent governor here. Ameenda Bungoma. Nani Raphael Tuju alikuwa Secretary General wa ODM. Hakutusiwa. Jubilee hata ODM alikuwa. Nani Nyang' Nyong'o. Nyang' Nyong'o. Tukakuja tukapata nani ya kwa Ababu Namwamba Budalangi. Huyu jamaa nilimwambia jana alifutwa asubuhi. Amevaa suti, ametoka na security, kufika kwa ofisi akaambiwa kazi imeisha. Kwa hivyo akaenda na pikipiki. We cannot stay there. Sisi tumesema hivi, peana tiketi zetu za ODM zote Kenya mzima, lakini wananchi watakaa na the leaders of their choice. Sawa sawa.